Yaweza kuwa nikawa mwathirika kuanzia sasa, ila sipaswi kujutia, maana yote niliyajua na niliwekwa wazi sinjari na kushauriwa, lakini nimefanya kwa kipindi ambacho mapenzi yalijaa nguvu kuliko ugonjwa. Kwenye maisha, udhaifu wa mwili hauwezi kupingana na wa moyo, sawa na udhaifu wa moyo hauwezi kupingana na mwili. Moyo na mwili huwa ni marafiki, ndio maana huwa hawapingani. Shida ipo katika nafsi na akili, wao hubishana tu, hawanaga maamuzi sahihi. Mmoja akisema penda, mwingine usipende. Sijui uadui wao utaisha lini. Kwa sasa nipo njia panda, kwa sababu nafsi na akili vilibishana kuhusu kuchukua maamuzi sahihi kati ya kumpenda Nurat au kuachana naye. Lakini kwa sasa moyo na mwili umeshatekeleza na umetimiza kila ambacho umekubaliana. Shida inabaki katika nafsi. Je, nichukue maamuzi gani? Lakini sipasi kuchukua maamuzi mabaya kwa sababu ilikuwa ni hiari na nilikuwa najua. Hivyo lolote litakalokuwa limenipata basi nitakubaliana nayo. Kikubwa ni kwenda kupima, sina namna nyingine.
Daktari, mimi nimekuja nina changamoto moja. Usiku wa kuamkia leo
Ndio.
nimefanya mapenzi na mwanamke mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nimekuja nipate msaada wa ushauri kutoka kwako.
Sawa, karibu na umekuja wakati sahihi kwa sababu kitaalamu nashauriwa kwamba unapogundua umetembea na mtu ambaye ni mwathirika, inatakiwa uwahi kituo cha afya au zahanati iliyopo karibu yako kabla ya masaa 72 au ndani ya masaa 48, kwa sababu ndani ya muda huo virusi vitakuwa bado au vinakuwa bado havijapata nguvu ya kuweza kushambulia. Hivyo kuna dawa itatakiwa upatiwe hapa ambazo ni PEP au ARV kwa ajili ya kuua hivyo virusi kabla havijapata nguvu ya kuanza kushambulia, ambazo utatakiwa uzitumie ndani ya siku 28 au siku 30. Ukizingatia matumizi sahihi ya dawa hizo, hautoweza kupata maambukizi ya virusi kwa sababu virusi hivyo vitakuwa havina nguvu tena kushambulia na vitakufa moja kwa moja.
Kwa hiyo saizi inabidi nianze kutumia dozi rasmi kusudi kuweza kuua nguvu za virusi, si ndivyo?
Ndiyo maana yake.
Na ikiwa labda dokta, kipindi na sex naye huyu mwanamke sijapata haya maambukizi, sasa nitakapoanza kutumia hizo dawa haziwezi kuniletea shida?
Hakuna madhara utakayoyapata kutokana na hizo dawa, lakini pia ni vizuri kwa sababu hatuwezi kutambua kwamba umepata maambukizi au hujapata. Kwa hiyo kwa sasa ni vizuri zingatia matumizi sahihi ya dawa, japo hizo dawa zitakuletea maudhi kwa muda wa wiki moja siku 5 hivi, ambapo utakuwa unajihisi kuchoka mwili, usingizi, lakini pia itatakiwa utumie dawa hizo ukiwa umekula na umeshiba, na ingependeza zaidi hizo dawa endapo unazitumia usiku unapohitaji kulala, kwa sababu huo ni muda ambao utakuwa una utulivu mzuri na ni muda wa kupumzisha mwili. Kwa hiyo zingatia hayo kijana, na utakuwa safi kabisa.
Mimi nashukuru kwa ushauri wako dokta. Nadhani mimi niko tayari hata saa hizi kama dawa zipo, nielekeze sehemu ya kwenda kuchukua.
Sawa, ngoja nikuandikie dawa uende CTC pale ukachukue dawa. Nakuandikia karatasi uende CTC wakupatie dawa. Na uhakikishe unazitumia ndani ya muda sahihi, siku 28 au 30. Baada ya kumalizika siku 30 urudi mahali hapa tupime tena tuone.
Sawa.
Vipi jamaa wangu, siku hizi unaisha tu, alafu nawaza sana. Shida nini?
Kiukweli napitia wakati mgumu sana Enoki. Nashindwa nini cha kufanya, lakini nitakwambia tu baada ya miezi 3.
Sawa, mimi nimekuuliza tu ili nijue.
Sio vibaya. Unajua Enoki, ushauri wako huwa nauelewa sana, tofauti na kina Beni, kina Bright. Lakini kuna wakati mimi huwa naingiliwa kama na pepo fulani, naona ushauri wako kama unaniharibu, kumbe unanijenga.
Mobison, kama umelijua hilo, jitahidi ubadilike. Yaani urudi kabisa kwenye hali yako.
Mpaka sasa nimeamua nibadilike na sitorudia tena. Mimi nakuahidi.
Nafurahi kusikia hivyo. Mungu akusaidie usirudi ulipokuwa.
Nakupendana kuficha ya moyoni ninashindwa mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo.
Samahani, nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa, haina shida.
Jordan,
Niambie.
nataka nikuulize kitu.
Kibaya kizuri?
Hamna, wewe niambie tu kama uko tayari nikuulize.
Haya, uliza.
Kwa nini yani toka tumefanya mapenzi mimi na wewe, yani kama vile umebadilika?
Hapana, bwana mimi niko sawa tu.
Nakupendana kuficha ya moyoni ninashindwa mana nimegubikwa mapenzi mimi,
Labda mimi sina mvuto au sina ladha
nimefunikwa mapenzi mimi.
inakupelekea hadi ubadilike hivyo, maana sikuelewi kabisa.
Hapana, afu mbona mimi nakupenda tu, afu niko kawaida tu. Sema nyumbani hapo kuna changamoto ambazo zimetokea tu kule kwa mama. Ila sina tatizo lolote na wewe. Hmm? Wewe kuwa na amani tu. Sawa.
Basi sawa, pole.
Asante mpenzi wangu.
Lakini mimi Sipendi unavyokuwa umenuna, yani unakuwa na msongo wa mawazo, sipendi.
Nitakuwa fresh tu. Nadhani tatizo liko mwisho hapo. Tukishakaa sawa hata mimi nitaona nimebadilika. Sawa.
Kweli.
Na kupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo, nimeficha vingi, kuvificha ni uchoyo, nitakoswa vingi. Nakupenda kimapenzi, siyo kirafiki, hata kama nikificha, kesho haifiki. MWATHIRIKA, nimeshindwa kujifuatilika, kama penzi limezidika, la la la, nimeathirika. MWATHIRIKA, nimeshindwa kujifuatilika, kama penzi limezidika, la la la, nimeathirika. Kama nimeathirika, vipi nitasitirika? Penzi limebubujika, chozi linatiririka. Uko mbali na moyo, nimeficha vingi, kuvificha ni uchoyo, nitakosa vingi. Nakupenda kimapenzi, siyo kirafiki, hata kama nikificha, kesho haifiki. MWATHIRIKA wa ukimwi, yo. MWATHIRIKA, sina amani mi. MWATHIRIKA mi,